Karibu katika mahojiano haya ya moja kwa moja na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mwilamba Investment, kampuni ambayo inajishughulisha hususan na masuala ya kilimo, uuzaji wa pembejeo za kilimo pamoja na mbegu. Lakini leo nimekuja hapa kuzungumza na mkurugenzi moja kwa moja ofisini kwake, tukitaka kujua hasa namna ya upatikanaji wa mbolea hususan Minjingu na matumizi yake, kwa sababu tu katika kutembea tembea kwangu katika wilaya ambazo zinashughulika na kilimo katika mkoa wa Ruvuma, watu wengi sana na hoji namna ya matumizi sahihi ya Minjingu. Utakuja kusikia yote hapa na utapata kuyajua yote kuhusiana na haya, kwa sababu ninayezungumza naye ni moja kati ya mawakala hawa wa kampuni hizi za mbolea nchini Tanzania. Mzee wetu hapa na ni mfanyabiashara katika mkoa wa Ruvuma. Mimi ni Erhard Ignas Majesa, na mtazamaji angependa kusikia jina lako, alafu moja kwa moja utaenda kutuambia namna ya matumizi sahihi ya mbolea hii ya aina Minjingu. Karibu.
Asante sana mtangazaji, jina langu linafahamika sana, langu ni Tito Mbilinyi na wengi wanafahamu, hata mtoto mdogo ukimwambia Mwilamba ndio linafahamika katika mkoa wa Ruvuma. Mimi niseme nashukuru sana kwanza kwa kututembelea ili kujua matumizi ya mbolea Minjingu. Niseme kwamba kwanza niwasalimie wakulima wenzangu kwamba habari ya leo, alafu habari ya kilimo. Nadhani muda ni mwafaka wa kuandaa kilimo, lakini kama tulivyokuwa huko nyuma tukilalamikia kwamba kilimo mwaka huu kina ugumu wake, hakina urahisi rahisi kama miaka mingine tulivyokuwa tunalima. Nadhani hata wewe umeshuhudia pembejeo zikipanda sana bei kubwa na zimefika mpaka laki moja na kitu, 50,000, 60,000, ambayo haijawahi tokea toka mimi nimeanza kulima zao la mahindi mwaka 96, lakini mwaka huu inashangaza.
Na
Alafu jambo kubwa ambalo tumeliona kama wauzaji kwamba kama wakulima hivi wanakata tamaa
ya kutaka kuendelea na kilimo,
kutaka kuendelea na kilimo, hususan sio kutaka kuendelea na kilimo, yani wanakata tamaa kilimo cha mahindi. Manake wengi wanazungumzia hata madukani humu wanamzungumzia kulima soya, ufuta na alizeti. Nadhani hii kitu niliwahi kuhoji hata siku moja wakati umekuja nikakwambia hivi, hiki kilimo ambacho tunalima sasa, tunataka kulima sasa, je, ni chakula? Je, wote tukielekea huko, je, hatuoni kama kwenye ndio hilo ambalo siku zote naliongelea kwamba sasa tunahama tuje kwenye mada
tutaingia kwenye ukakasi wa njaa ambaye inahusiana na matumizi ya mbolea aina Minjingu,
ya Minjingu. Minjingu ni mbolea ambayo wameanza kuizalisha miaka mingi sana toka mwaka 2009 au na 10, 11, na iliwahi hii mbolea kuingia kwenye ruzuku, serikali iliwekeza ikaingiza kwenye ruzuku, lakini ile mbolea ilifika kwa wananchi, walikuwa wananchi wengi hawana elimu ya kuitumia.
namna matumizi.
Matumizi ilikuwa ni changamoto, sababu ile mbolea ilikuwa inarutubisha ardhi, alafu mwaka wa pili ndio inaweza kufanya vizuri.
Kwa hiyo kama kwa kipindi kile cha nyuma unataka kuniambia kwamba mkulima alikuwa akiweka kwenye shamba lake, tafsiri yake mwaka wa kwanza itumiki, haitarutubisha chochote, lakini mwaka wa pili ndio inakuja kurutubisha.
Kwa sababu hii ni mbolea ya organic ambayo ni ya asili, ambayo inatengeneza kwanza udongo, afu matokeo yake ndio udongo ule ukitengenezwa ndio inakuwa mmea sasa unastawi vizuri. Sasa kwa vile kipindi hicho watu walikuwa wanataka matokeo ya haraka.
Ilikuwa ni ngumu kutumia.
Matokeo ya haraka, wengi walifikiri na wakiitumia tu mwaka huo wanaweza wakazalisha wakapata mazao, ndio wengi ambao waliferi kwa namna hiyo. Lakini baada kwa sasa hii mbolea ina madini ya virutubisho kama nilivyosema mara kwanza.
Kwa sasa ikoje?
Lakini baada ya wananchi kulalamika kwamba hii mbolea bado ina changamoto, Basi wenye makampuni wameiboresha,
Wameongeza virutubisho
wameongeza virutubisho, pamoja na havionekani moja kwa moja kwamba kuna virutubisho vingi, labda nitrojeni haipo sijui na nini na nini, unaona. Na hii ilikuwa na madini calcium pamoja na madini mengine ambayo sio nitrogen au sulfur. Sasa hivi vitu ndio maana ninafundisha leo. Nimefanya utafiti mwaka jana kwamba hizi minjingu ni mbolea nzuri sana, lakini inatakiwa uongeze kidogo sulfur na nitrogen kwa udongo wetu wa Songea. Unaongeza kidogo ili hizi mbolea ambazo madini walioweka wao calcium pamoja na virutubisho vingine, maana yake itafanya kazi vizuri, na kwanza hata urea haiwezi kuona ndani. Okay. Kwa sababu mwaka jana tuliyechanganya mbolea hii tulikuta tu bua linalotoka ni bua la nguvu, alafu la kijani, alafu hata kuzaa kwake unazaa muhindi wenye maana ulioshiba.
ulioshiba,
Ndio maana tunasema wasiogope wakulima kwamba hii mbolea kwa sababu huko nyuma haikufanya vizuri, saa hizi ni kuoboresha tu, kwa sababu mbolea zenyewe zimepanda bei sana. Sasa kama zimepanda bei sana, lazima uangalie sasa. Wakulima tunaeleza kile ambacho tumekizoea. Hebu jaribu kununua minjingu, chukua SCA kidogo au hata keni unaichanganya ile, kwa sababu keni nayo ina nitrogen vile vile. SCA ina nitrogen na sulfur.
ambazo ndio ni nzuri ukichanganya na hiyo minjingo.
Ukichanganya hapo itafanya kazi vizuri kabisa. Kwa sababu urea mara nyingi ina nitrogen 46%. Sasa kwenye SCA utapata nitrogen 21, sulfur 24. Unakuja kwenye keni utapata nitrogen 27. Sawa? Ukijumlisha hapa unapata 48, sawa?
Na nani
Ambayo tayari imevuka kwenye urea. Kwa nini uhangaike na urea wakati hii urea ni ina 46%, hii ina 48, ukijumlisha hii mifuko miwili unakuja sasa na unaweka na minjingu ambayo ile itafanya sasa udongo ule una ESA na lainisha ile minjingu haraka haraka na kufanya kazi mwaka huo ikafanya vizuri kabisa. Hakuna haja ya kuhangaika na urea kwa sababu urea iko juu. Wananchi wa mkoa wa Ruvuma wengi kipato chao ni cha chini. Ndio maana sasa hivi akifika kuuliza kwamba urea ni bei gani, ukimwambia 100,000, 102,000, 105,000 anashangaa.
anashangaa. Nimeshuhudia hapa chini dukani. Mtazamaji, nilikuwa hapa dukani, nilikuwa naangalia namna hali halisi ya uuzaji wa pembejeo wenyewe unavyofanyika. Kuna mteja mmoja nimeshuhudia mwenyewe akauliza bei zenyewe zikoje hapa. Mtu mmoja akamwambia bei zile, alivyoambiwa kwenye urea sasa ni 102,000 kwa mfuko hapa Songea mjini, akabaki amedua. Lakini sasa je, kwenye hiyo minjingo sasa yenyewe inauzwauzwaje? Labda mfuko unauza kwa kiasi gani cha pesa hapa, ili sasa kurahisisha urahisi wa mwananchi kuelewa kile ambacho tunakizungumza na mwisho siku aweze kupata huduma
Nadhani kuna hii Ken Plus ambayo Ken Plus ni hiyo minjingu inauzwa 55, wakati hii Organic Hyper inauzwa 65, na hii Nafaka Plus nayo ni kama NPK inauzwa nayo 65. Lakini bado tuna mazungumzo nao ili waweze kushusha hizi bei, kwa sababu mimi ndio wakala wa hizi mbolea. Washushe bei ili mbolea hizi, kwa sababu zinatengenezwa hapa nchini. Hiki kiwanda kiko Arusha. Sasa kwa nini ziuzwe karibu na keni zinazotoka nje bei moja? Ndio maana tunasema kwamba ili waangalie upya nao, una maana hizi zikifanya vizuri hata mwaka ujao sasa hatuna haja ya kuhangaika na mayulea, sijui kuhangaika na nini. Itakuwa mbolea yetu hii tayari ya hapa nchini inafanya kazi vizuri, na kiwanda kingine kinajengwa Dodoma sasa, ambacho ni kiwanda kikubwa sana kitakachozalisha kwa mwaka tani 600,000 za mbolea hiyo.
za ambayo ni minjingo.
Ni minjingu hivyo hivyo, Ni itakuwa organic vile.
Kwa mfano ulivyosema Ken Plus hapa organic na nafaka zenyewe zina matumizi tofauti tofauti au matumizi ni moja?
Tofauti. Kwa mfano hii Nafaka Plus ambayo kama NPK ambayo kazi yake sana sana kupandia. Alafu na hii nani organic hyper nayo kama ni kupandia.
Organic.
Lakini kwa jinsi nilivyofanya utafiti mimi, ukichanganya wakulima wengi wa mkoa wa Ruvuma hawashughuliki na kupandia mahindi yao. Ni wachache tu wenye elimu ya kupandia, kuzalishia.
Wanataka kuzalishia.
Ina maana sasa kama hii unaichanganya ikiwa bado mmea una majani manne mdogo, yani mchanga, ndio unachanganya hizi mbolea unatia muda huo kama unastua hivi. Ukishatia muda huo, manake ile inakuwa tayari kama umepandia. Inakuwa umepandia kwa sababu kile chakula, yani unyonyaji wa nani ile madini yale, manake inaanza kunyonya ikiwa bado mmea upo chini mdogo, manake tayari unakuwa umerahisisha kama umepandia kuliko ukaamua kupandia.
Chini mdogo.
Ndio maana tunasema lazima hizi mbolea uchanganye na hizi SA ili kuyeyusha haraka ifanye kazi mapema. Ni mbolea nzuri na watu waliopandia mwaka jana ikiwepo na mimi wamesifu, wamesema hizi mbolea ziko vizuri.
Kwa ubora.
Lakini wale ambao wali huko nyuma walizitumia hizi mbolea, unavyowaeleza wanasema hii mbolea haifai kabisa. Lakini hizi mbolea zimeboreshwa na mimi tena nawaongezea elimu ya kuweza kuchanganya. Alafu kuna mbolea zingine tutazipata ambazo zitakuja, ambazo tayari tumepeleka udongo. Hicho kiwanda kiko Tanga, nacho kinatengeneza mbolea organic vile vile. Ni kile kiwanda kinatengeneza na wanatumia wenye makampuni makubwa sana ambao hapa nchini ikiwepo mfano pale Ndolela. Ndolela wamenunua tani 800.
Kwenye hiki kiwanda cha Tanga
Wamenunua na hapa walikuwa wameniwasiliana kwamba nichukue udongo mapema ili waupime ule udongo, na nimechukua mashamba yangu ya Palangu na Liweta. Ina maana tukipima maeneo hayo, manake eneo kubwa litakuwa tayari lina uwezo wa kutumia hizo mbolea.
lime
Sasa ile mbolea kama tukifanikiwa na tukapima kwamba inaweza kutumika vizuri, na vile vile hata hiyo tutawafundisha, kwa sababu ile inatumika kwa mfano majani tuseme wanatengeneza majani kuozesha mbolea ya samadi kama ng'ombe, sijui nani, mbuzi na nini na nini, vitu vingi wanachanganya. Wakishachanganya sasa bado tutarudi tena kwenye nani, kwenye sulfur. Kwa mfano tutachanganya tena na ICA vile vile
ili kuongeza ufanisi.
kupushi. Lakini hii mbolea ina bei ndogo sana sana, hapa haitauzwa zaidi ya 15,000 kilo 50. Sasa hii ndio maana na hii inatakiwa sasa tu, na hii kama itawahi mapema. Mimi nimelima bustani Luwiko ya mahindi, manake nitaifanyia utafiti mapema ili nione kazi yake nafanyeje, ili tuingize kwenye soko wakulima wanunue. Tunachotaka hapa ni nafuu na ufanisi wa kazi, impact. Kama impact itapatikana, manake tuachane na hizi mbolea zingine hizi, kila siku mabei juu. Wakulima saa hizi wewe wanunue mbolea 80,000 au 100,000, sio 100,000 na ngapi? Haya, waje mahindi yao wauze 200.
250, 230.
Na hata serikali haisimamii huyu mkulima. Mimi nasema hivi, mtangazaji, mwaka kesho tutaheshimiana.
Na tumalize kwa ushauri wako, mwaka kesho tutaheshimiana kweli, maana nimezunguka huko vijijini, mtazamaji, watu wengi sana wananiambia hii ngoma ni ngumu kidogo, mbolea imewachanganya watu wengi sana, alafu pesa nayo imekuwa pia ni shida. Neno lako la mwisho kama mdau wa masuala haya ya kilimo ni lipi hasa?
Mimi nasema hata juzi nimekuta wabunge wakipiga kelele sana kuhusu swala la pembejeo, lakini mimi nasema wamechelewa. Wakati bajeti, kipindi kile bajeti na serikali ilikuwa inatambua toka muda mrefu kwamba wenzetu wanaotengeneza hizi mbolea viwanda vya nje, ilivyoingia COVID walieleza kabisa kwenye vyombo vya habari kwamba viwanda vingi vimefungwa na havifanyi kazi, watu wamejifungia. Ndio pale wataalamu wetu ilibidi waanze kutafakari Msimu ujao tutafanya nini? No. Sasa leo hata tunapiga kelele, Rais Samia ni msikivu sana. Na bajeti waliopanga si wao, alipanga Samia. Leo ameona tena tunamshukuru kwa sababu hata ununuzi wa mahindi ameamua kutafuta hela sehemu anayoijua yeye kuleta kuongezea, bado kilio cha wananchi amesikia.
Kuongezea
Lakini je, wabunge wetu wanamsaidiaje rais wetu? Na leo sasa wanalia bajeti iongezeke kwenye kilimo, sijui kilikwenda. Sasa miaka wakati huko nyuma wao ndio watunga sheria, wao ndio wanaangalia changamoto hizi.
budget.
Wanamtulia mzigo rais.
Kwa hiyo cha kufanya kwamba ni vizuri kwamba haya mambo yanatiliwa mkazo kwa mapema.
Mapema. Na kilimo sio mzaa, chakula sio mzaa.
Uti wa mgongo wa taifa.
Ni uti wa mgongo wa taifa, lakini tusifanye mzaa. Wenzetu nchi zingine wanakufa kwa ajili ya njaa.
Na tumeona hivi kwenye mitandao hivyo idadi ya watu ambao wana uhitaji wa chakula duniani inazidi kuongezeka, na hivyo hata saizi hapa tunafanya hiki kipindi, lakini mamlaka ya chakula duniani WFP wanasema kwamba ongezeko sasa limefika takriban watu milioni 45 kote duniani ambao wanahitaji msaada wa chakula. Mimi ni Eradi Ignas Majesa, nilikuwa na Tito Tangawizi Mbilinyi, mkurugenzi mtendaji wa Mwilamba Investment, mkulima kweli kweli katika mkoa wa Ruvuma na mdau kweli kweli katika sekta ya kilimo pamoja na sekta ya biashara, kwa sababu ni mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara mkoa, lakini pia ni mwenyekiti upande wa kilimo mkoa wa Ruvuma. Asante na endeleeni kutufuatilia kupitia Facebook, Twitter, Instagram. Usisahau kusubscribe